Tena mpenzi na mfuatiliaji wa masomo yangu ya kinanda, leo nataka nishare na wewe baadhi ya passing chords za ufunguo G. Ufunguo G ni pattern hizi mbili uzishika hapa. Hii ni 1 2 3 4 5 6 7 8. 1 2 3 4 5 6 7 8. Unacho nikipiga hapo Hii namba 1 1 5 1, alafu ni 3 5 1. Kwa nimeanzia hapa. Hii namba 5 minor, 1 2 3 4 5, namba 5 minor au D minor. Hii ni D minor. Naona nikaja namba 4 4 1 4 1 4. Naona nakuja hapa 3 1 3 5 1. Nakuja namba 5. 5 yangu hii hapo. Na 5 nilivyoishika huku kuna 5, huku kuna 2, kuna 5, kuna 2, alafu kuna 5. 5 2 5. Hii ni 7, hii ni 2 na hii ni 5. Kwa sasa hapa nimeapply hii hapa kama passing chord. Naona hiyo. Baba wa mbinguni, hakuna kama wewe. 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 Kwa hiyo ni ya kwanza. Hebu tujaribu nyingine. Naona kwa nikiwa nimeshika hapa moja, nikiwa nimeshika hapa 1 5 1 5 1, huku nimeshika 1 3 5. Alafu nimeshika hivi, nimeanza kupiga kule kule huku, nipiga hiyo, alafu nikaja 4 yangu hii hapa. 4 ni kawaida tu, hii ni 4 6 1, 4 6 1. Naona na huku 4 6 1. Naona nilichopiga hapo. Kwa nimetoka hapa kwenye 4, kutoka 4 nikapiga minor, nikaja hapa kupiga namba 1. Hii ni nimetoka hapa. Nicho hapo, yaani 3 1 3 5 1. Naona kaja 5 5 2 5 7 2 5. Kaja 1 1 5 1 3 5 1. Kaja 4. 4 yangu ni hii hapa, 4 1 4 3 6 1 4. Kaja moja hii hapa tuliiona, yani 3 1 3 5 1 5 5 hiyo hapo. Naona kwa hapo kuna passing chord ambayo nimekiapply kwa nimeanza. Naona passing chord niyo apply ni hii hapa. Kwa nimetoka hapa. Kwa nilicho apply ni hiki hapa. Hii nayo hii ni C minor. C minor. Asante kwa kunifuatilia.